Mahanjam.
Hapa niko Iloga Barbershop, sehemu ambayo unaweza ukasafishwa nywele zako ukafanywa kila aina ya usafi wa mwili ukawa sawa sawa. Usihangaike kule kwenda kunyolewa nyolewa, utapata na mamba. Baada ya kuangalia sema yapi linalofuata hapa, tunakwenda kwenye utandawazi. Tumekuletea nini kwenye utandawazi? Mimi sina muda wa kukuchosha sana. Hansi, twende.
Mahanjam.
Yeah.
Yaani mwendo ni otimbi, otimbi lio. Sikiliza sasa hii hapa. Kasa neno kana neno najo. Toto sikusikilia tu bro. Toto ni kuamka kusikimbilia mbio mbio kumake chapo. Hivi nikiimba hii mbele ya mheshimiwa, mimi si mbunge mtarajiwa kabisa.
Aise, unaweza kukubalika aise.
Hoya ngarabalai shilai. Nimesemaje?
Ila sasa tatizo liko hapa. Yaani appearance ulionayo ya kuwa mheshimiwa ndio umekosea kabisa.
Ndio hapo ulimwengu kumsikilizia.
Ila kwenye kuchana.
Ngoja bana, kwani ule dogo pale alifoitwa akaambiwa kwamba atapewa ubunge, kwani appearance ya uheshimiwa vipi?
Unaimba. Lini mbunge na lini mbunge na mashuka?
Ehe.
Ngoja nikueleze sina.
Sasa swali linakuja hapo, utavaa shuka bungeni?
Ha. Ngoja, kama ni mila, utataje mila, unaachaje mila?
Sasa ni lini ulimuona mtu tumfanye basi watu wa mila tofauti na Wamasai? Kwa mfano mila gani inayovaa tofauti na Wamasai? Haya tuangalie.
Wapo wa Mang'ati wanafaa kule.
Wasukuma wanavaa migolole mieusi.
Misukuma haifai hii.
Eh?
Inafaa ile suka nyekundu na nini na ile nyeusi na ile
Eh. Haya, na yeye aimbe vizuri awe mheshimiwa.
Ngoja bwana, hii hapa.
Haya, mkoa mwingine aimbe vizuri kijana.
Hebu imba babu. Imba leo tukusikie.
kama sisi Shilati
Ngoja kwanza sikiliza hapo. Mkoa mwingine aimbe vizuri awe mheshimiwa, na awe anaimba naye ni wa mila hiyo. Wote bungeni wao wamevaa kimila. Ulishaiona bunge la hivyo?
Hilo linakuwa bunge mila, bunge mila.
Ile inakuwa sio bunge.
Jamani, ngoja tuongee serious sasa hivi jamani. Sasa hivi dili ni hapa. Dili sasa hivi ni
Mimi bana nimekuja
Hilo hata mimi
mistari.
na vesi.
nimeshakubali.
Tuchimbe tu madini wasee tishe.
Mimi mwanangu na
dini ni kuimba eh?
Dili ni
madini.
Yaani nikijaribu hapa maisha ni vile unavyoishi, yaani lazima nishike na hapa sasa.
kuimba.
Eh?
Ila usishike hivyo mbele ya mheshimiwa.
Ah.
Sasa hivi ni kuimba mbele. Wakinipata dakika moja mbele ya mheshimiwa
Ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi?
Lakini basi sikiliza Masai ili aweze kupata msuka
jamani. Uwe, hoya nkarabalaishi. Tabalai tabalai.
Ah, kanyaga bwana.
eh?
Ah.
Sikiliza, ili wapate msuka ya kuimba lazima wasikilie hapa.
Pole pole.
Nasikia msaluo na kanyaga nikimbia.
Mama yangu uendi popote.
Tulia sasa,
Ah.
Uendi popote.
sikiliza muziki yangu.
Hey.
Ule.
Safi hali yesi.
Habari.
Eti aliongea mheshimiwa.
Salama ati mambo ni otimbi.
Oti mbili.
Otimbi lio.
Eh.
Hey.
Wewe endelea
Na
Wewe ngoja,
kuimba wewe.
wewe unajipanga kuimba.
wewe kidogo, wewe ni mwelewa kidogo. Hii face ya pili hapa nikisema ni chane.
Hawa si wa Kongo hawa.
Ngoja.
Hiyo sasa hiyo inahusiana na nini?
Ngoja, ni kuimba. Nataka nifanye hivi. Unajua? Nataka mheshimiwa anakuja huku lini kwanza?
Sikiliza, labda hajaelewa.
Ngoja kwa.
Mheshimiwa juzi kati hapa akiwa huko kwenye mikutano.
Mmemweleza?
Si umesikia juzi kati hapa kwenye ziara hiyo, ziara ya nani huko Lindi.
Ziara.
Si unaona yule msanii aliyepewa shavu akafagiliwa na rais kwamba huyu kijana anafaa kabisa hata kugombea uongozi
Gombe.
Anagombea uongozi.
2020.
Harmonize.
Sasa unafikiri vijana hapa wakijipanga na wenyewe, maana akija kwenye ziara lazima na sisi hapa, yani itokee vijana wapewe shavu. Imeonekana kumbe kuimba ni dili.
Wabunge sasa hivi hakuna haja ya kupitia
Na
Wapewe shavu
huko.
kijana mwenyewe tumekaa hapa.
ili iweje? Wapewe, ngoja. Wapewe shavu ili iweje?
Wewe wabunge.
Tu wabunge.
Kuimba tu, ukiweza kuimba basi anafaa huyu.
Sasa hivi kuimba ni dini bwana.
Jamani, ngoja niwaambie, msiwe na akili mgando.
Yaani kama mgod. Eh?
Msiwe na akili
Mimi ni
Wewe na
mgando.
freshi.
akili fresh.
Wala rais hajasema kwamba eti yule amempa ubunge.
Wewe labda TV yako, yani TV yako ina makengeza.
Labda hakuwepo kwenye.
Nyie ndio mnanukuu vibaya.
Hakusema
Ilisema
Alisema.
wote tumekaa kwenye video, tunaangalia kwenye video.
Yule mpaka sasa hivi ni mbunge.
Jamani, ngoja niwaambie, alisema hivi, anafurahi au angependa kuona 2020 anagombea kama anaweza agombee, lakini mkae mkijua ile ni bahati ya mtu, na kugombea anaweza akagombea akachukua fomu kwenye chama alafu akashindwa.
Maneno ya rais yanapingwa.
Lakini
Hii umpinge rais.
Rais akitamka, akitamka
ngoja sikilize niwaambie, muwe na akili zilizokuwa na ufumbuzi, msiwe na akili mgando. Ndio maana nimewaambia hivi. Kwa hiyo baada ya kuona yule
Sasa
Kwa hiyo
kasifiwa na rais, baada ya kutunga nyimbo nzuri, na nyie ndio mnataka
kwamba anaenda kagombee.
mimi hapa hii hapa ndio naandaa kombora hii hapa, kombora hii hapa jamaa, nipe dakika hata hiyo.
sisi hapa tuna nyimbo.
Haki ya nani mimi napewa hata ukuu wa
pale mbele.
Mimi
wilaya.
ngoja nikwambie, sio kila anayeimba atakuwa mbunge, sio kila anayeimba atakuwa mkuu wa wilaya, sio kila ambaye anayeimba atakuwa rasi, sio kila ambaye anaimba atakuwa mkuu wa mkoa.
sekunde tu, hata kama wewe muongo bwana, huyo anakuja kutupotosha.
Hapana, mnanukuu, sio kama nawakatisha tamaa ndoto zenu.
Ila kuja kukatisha watu tamaa wewe. Ndoto ya mtu hiyo wewe.
Wewe hujawahi uona nyimbo gani kwanza?
Hapa ndo nimeanza kuchunga hapa leo.
Si hapa msikilize.
Wewe patia hiyo,
Ana
Mimi za kwangu
patia.
nyimbo gani?
ninazo. Mimi
Sikiliza.
Ana nyimbo, una nyimbo gani?
Sina yoyote jamangu, ndo nimeanza.
Wewe una nyimbo gani?
Iko si ndio natunga hapa kwa hii group.
Ngoja nikwambie. Wewe una kazi gani sasa hivi?
Kasi yangu ndo nataka ingia kwa muziki aweze kuwa mbunge.
Kabla ya kuingia kwenye muziki ulikuwa na kazi gani?
Simpiga debe huyo tunamjua.
Mpiga debe.
Yeye mpiga debe.
Katafute pipa. Wewe ulikuwa na kazi gani?
Si nilikuwa nalinda hapo kwa mkoa wilaya ile geti.
Ulikuwa unalinda.
Hey!
Kaongeze nani, kalinde soko. Wewe
Mimi
weka wewe kipaji chako, nenda kachunge ng'ombe. Wewe
Hiyo naosa fyombo kwao.
si msanii naimba.
unaimba nini? Nyimbo gani?
Na ni tarabu.
Una nyimbo gani?
Tarabu.
Taarabu. Basi katafute hata kazi nyingine kwa mamalishe wapi ukusoma. Unaweza ukaenda kupata nani. Blaza, hapa ulikuwa na kazi gani?
Mimi huoni kabisa ni tajiri kabisa, yani maduka yale yote unayoona hapo maeneo ya kati hapo mjini.
Wapi sasa kati mjini?
Si hapa katikati mjini.
Fanyeni kazi, acheni na maswala. Yule bahati yake ni yake.
Aha. Aha. Kizuri mno.
Na yule kaimba nyimbo inayovutia.
Kizuri sana. Yaani mimi huko nyumbani namepata taarifa tu watoto wamesikia wa mtu wazima wanarapu, wanaimba, sijui Bongo Flava. Hivi kweli hapa ni tutioni, ni tuition.
Mbona kumbe tuna maadui wengi tu hapa mtaani?
Nasema hivi mimi sijakula. Usinitazame kama mjusi amebanwa na mlango.
Sasa hujakula lakini hivi mimi napika.
Ha. Aha. Wananiuliza kigangwe gangwe yangu. Wamenisahau wangu. Huyu ni mwanaume wangu.
Ndio dada.
Umesikia?
Ndio
Ni
Hamna ambaye
tunakusikia.
mwanaume.
ajui, kila mtu anajua.
Tulia, tulia, natalianzisha hapa.
Wengi wao hapa harusini si
Subiri.
Bebe, ndiyo.
walihudhuria.
Hata kama wamehudhuria. Ndio wamekufanya wao.
Sasa unamwambia nani huyu ni mume wangu asiyejua?
Aha. Umekuwa mpape hapa. Huyu nyumbani huyu ni mpole mno.
Wewe.
Unaenda uendi.
Hapo sasa ndo penyewe.
Si ndio hivyo sasa tunaenda.
Wewe si mbingwa wewe.
Aha, tonge chaka lolo. Tonge chaka. Oligwa.
Baadaye sasa.
Haina shida.
Subiri, subiri, subiri.
Mheshimiwa.
Ala ala.
Bosi, wewe si ndio una maduka?
Nyie si bado mnaimba? Na maduka hiyo.
Wewe si ndio unawafadhili hawa? Unawafadhili hawa?
Mheshimiwa.
Sasa
Anawafadhili wa nani?
Twende.
Huyu ambaye anakula kwangu bure analala bure.
hawa hapa hawa.
Aha.
Taratibu sasa.
Taratibu yake lolo.
Mambo mengine taratibu. Sasa kila mtu ajue mimi nakulaga kwako.
Hivi ni hivi, usiniangalie kama vile
Wewe unanilisha.
Naomba twende.
sikuona.
Naomba twende.
Wacha tena nikae hapa, kuna shughuli gani?
Dada kwema.
Wewe mwanamke sikiliza. Ngoja nameitwa na ofisini.
Bebe, usinisumbue mimi.
Hawa wanaume wakuwa wanakula bure wanalala. Nisubiri kidogo natoka hapa. Wanalala bure wanakuja kuimba imba hapa wakijifanya kwamba sijui watapewa uongozi na nani.
Dada nawe tena.
Ntohoba hapa. Wewe Masaye Kalinde.
Wewe Masai.
Umempa dawa.
Ngoja mimi.
Bebe, sitoki hapa. Nataka kuzungumza kitu kimoja. Unaniangalia nini? Na wewe ni wale wale. Nataka kuzungumza kitu kimoja. Uliniachisha shule nikiwa msichana mbichi.
Msikilize mwenzako.
Ukasema wewe unalinda kwa mheshimiwa, halafu tena sasa hivi leo umeniambia unaenda kushughulikia masuala ya shughuli. Mbona unataka kuniasi nikisokologia?
Shughuli gani huyu anataka aende akaimbe?
Ngoja, kwani chaka moja likibuma ukihamia chaka lingine kuna kosa gani? Nimerudi sasa kulinda geti ya mkuu wa wilaya, twende.
Semeni. Leta hili karatasi. Lete, lete, lete.
Ngoja, nilikuwa na refresh tu hapa ubongo.
Mayo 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 mayo.
Wapi?
Huyu ameshakuwa mwimba muziki saa ngapi?
Msanii huyo dada.
Masai na muziki. Sasa leo naenda kukukandamiza mpaka hutasahau. Chukua mjisomee nyie. Huyu ni mume wa mtu.
Simeji sasa hivi kuimba ni dili wewe.
Mjipange sasa.
Shika. Shika.
Eta hapo wewe.
Ndio hapo nawaambia hivi.
Tena mstari yake.
Kuimba ni kipaji, na kipaji cha mtu. Yule kijana kaimba nyimbo nzuri kusifu maendeleo na utendaji kazi wa mheshimiwa wa rais.
Kama ya kwangu sikiliza sasa.
Sikiliza basi. Umenielewa? Kuboresha miundombinu, elimu na nini, katengeneza nyimbo nzuri kusifu. Ni bahati yake. Sasa wewe unataka kila mtu, kila Mtanzania, kila kijana ambaye aliyopo sasa hivi basi naye aweke akili kwamba eti akiimba nyimbo nzuri basi rais atasema kwamba agombee ubunge.
Si ndio dili?
Wote wasanii wagombee ubunge.
Nachangamkia fursa.
Wote vijana waliopo mitaani wote wa nani? Acheni akili mgando, fanya kazi. Piga kazi. Kujikwamua ni wewe kupiga kazi.
Kwani kuimba sio kazi?
Sio
Si ndio kazi, ndio maana inapendekezwa na rais.
tumia akili, usio na akili mgando. Kwa nini uwe na akili mgando? Kwa nini uwe na akili mgando? Yaani katika mwenzao kaona alichobuni hiki ndio kaenda, basi wote sasa watakuwa wabongo flavor, wote watakuwa wabunge, waimba singeli wote watakuwa wabunge, waimba dansi wote watakuwa wabunge kwa ajili ya nani? Acheni hizo, fanya kazi.
Nakuwa na akili mgando mgando tu kila siku.
Sikiliza hii ngoma yangu sasa. Nani hiyo? Nini hiyo? Kugonge ni nyage. Rafiki. Rafiki kuja sikiliza hiyo.
Mahanjam.
Baada ya kuweza kuangalia utandawazi, sasa tunaruka moja kwa moja mpaka kwenye dakika 5 mbele. Mgeni, naona kuna mgeni hapo nyumbani. Mgeni, hello. Unajua wageni wa siku hizi wana tabia moja. Zamani mgeni akija atakuja na kamfuko ka sukari, atakuja na ka 2000, watoto wakicheka cheka hapo wanasikia chukua mwambie mama anunulie soda. Lakini wageni wa siku hizi anakuja mikono mitupu, akizidi sana kaja na chaji ya smartphone. Twende kwenye dakika 5 mbele.
Mahanjam.
Unaninyonya damu, unaninyonya damu wewe. Mbona leo una mtikesi?
Ah, babu, kumbe siku hizi jua bana linawaka sehemu tofauti tofauti. Tokea kule sawa? Jua limewaka bana. Nimepigwa na jua. Wajua jua? Ah, jua linawaka. Yaani babu kikweli jua sawa? Jua linawaka mno.
Hiyo nini tena
Eh? Ah, nani? Kakufutia jua.
wewe? Sasa nguo zangu tena leo kuchukua wewe kufutia?
Eh?
Ni mambo gani haya?
Sisi huyo.
Sisi nguo ya mwenyewe.
Nguo munyere.
Hapo mwenyewe.
Ah, munyere.
Kwa hiyo jua linawaka wapi?
Sasa babu,
Halafu jana umeshinda wapi?
jana nimeshinda huko kwa kina nani? Kwa kina mama Yohana.
Nimeambiwa jana ulikuwa umeenda kwenye mahubiri
Ah! Jana nilikuwa bana, nimeenda kwenye mahubiri nikaenda kutoa ushuhuda.
kanisani.
Nimetoa nimesimama mbele ya watu 200 jana. Basi nikatoa ushuhuda pale. Wiki ijayo nafungua kanisa. Kumbe simple tu.
Eh?
Ah? Nafungua kanisa.
Wewe kutoa ushuhuda jana, wewe kuja ufungue kanisa. Alikwambia nani ni simple? Subiri nikwambie, unajua, ngoja nikwambie. Kuna mambo ambayo unatakiwa kwenda utuulize sisi wazee. Wewe unakaa hapo, kuna vitu unafanya utakiwa wewe unaniuliza mimi. Wewe kuna siku gani umekaa ukapata muda babu, kaa hapo nikuulize moja mbili tatu nini?
Ah, nataka nikuulize. Babu, bibi yangu yuko wapi?
Bibi yako. Bibi yako yupi? Maana mimi kwenye historia ya mabibi walikuwa saba.
Bibi yangu kuzaa wewe. Eh? Eti kuzaa wewe. Mke wako
Mke wangu mimi bado ananikumbusha machungu. Nilimpenda sana bibi yako sana, lakini kweli bibi yako mimi nimekutana naye toka enzi za ujana, kanitesa sana kipindi hicho namfuatilia, lakini tumekuja kukaa naye hapa siku mbili siku tatu, akawa anatoa maneno ya ndani anayapeleka nje, nikamwacha.
yuko wapi?
Kaenda kwao, kaenda Sengerema huko Ukerewe, nishafukuza kuku zile.
Na mamangu? Eh? Mamangu.
Mama yako, mama yako, hebu kaa vizuri, utatuangusha bwana. Mama yako aliwa simba.
Mamangu yuko Simba?
Aliliwa simba miaka ya zamani sana, mwaka mmoja kipindi dunia ilikuwa na watu 8. Pole, jikaze, jikaze, jikaze. Alafu mimi nilimwambia mama yako ni mbishi sana. Nilimwambia wewe, hem sikiliza, hem sikiliza wewe, msiba ulishapita miaka 60.
Babangu yuko wapi?
Baba yako alikufa kwenye vita ya jamii, alipigwa bomu.
Baba!
Eh? Sasa wewe unalia sasa hivi toka vita ya jamii mpaka leo unalia leo. Alipigwa bomu.
Nimezaliwa mimi tarehe ngapi?
Wewe jana kwa tarehe ngapi?
Tarehe 3 mwezi wa 4.
Wewe ulizaliwa tarehe 32, nafikiri 32 mwezi wa 15 hivi.
Kwa nini? Kwa nini mimi nizaliwe na ni tarehe za mbali? Kwa nini?
Unajua zamani watu walikuwa, wewe kwanza utakuwa ufe. Utakuwa ufe usizaliwe.
Nitakiwa mimi
Eh?
Tulifunga dua na maombi tukapiga Zembwe Zembwe, ndio mama yako akakuzaa. Ndio maana kumbe mama yako alikufa kuliwa na simba, kwa sababu wakati baba yako anapigwa bomu kwenye vita ya Idi Amin, mama yako pia alikuwa vitani huko huko. Wewe unazaliwa, mama yako anakufyatua fya fya, mabomu yanalindima.
Una miaka mingapi wewe? Wewe una miaka mingapi?
Eh? Miaka yangu mimi, miaka yangu mimi naweza kafika kama 200
Una miaka 200.
1999 PM
Hivi babu, kwa nini mimi mlikaa mkajikusanya mkaniita jina langu si Zembwe?
kabisa.
Kwa nini mimi niitwe Zembwe?
Aha, sasa jina lako la Zembwe limetokea mbali sana. Unajua sisi zamani ulikuwa mtoto akizaliwa hapewi jina mpaka ifikia hatua wazee wakae, mila ifanyike, ng'ombe achinjwe, ndio unachagua jina. Zembwe alikuwa ni mganga mmoja, alikuwa kwenye ukoo wetu.
Zembwe.
Alikuwa anaitwa Mzee Zembwe.
Ndio mkanipa jina la Zembwe mimi.
Alikuwa ni mganga ambaye alikuwa ni mganga na mganguzi. Alikuwa kwanza ana jini moja, hilo jini lilikuwa linaitwa Zembwe. Na Zembwe ni chimbuko la majini na mizimu.
Ndio mimi jina langu. Kwa nini nipewe?
Tukasema hili zimu lilikuwa zimu moja linaitwa Zembwe. Lile zimu lilikuwa linakula makoleo, majembe, kila kitu. Ndio tukakupa wewe.
Mimi. Kwa mimi nilimzimu. Kwa mimi hapa nilimzimu.
Wewe ni Zembwe.
Sasa ndio Zembwe, si umesema Zembwe mzimu.
Sasa kwa mujibu wa wazee itakuwa
Kwa mimi mzimu.
mimi sijasema. Kwa
Nakula makoleo mimi. Unajua nyie ndio mnaofanya mpaka watoto wanaharibika. Huwezi mimi kuja kuniita jina la kusema eti jina la mizimu.
Sasa si mila Zembwe.
Kwa nini hata msingekaa mkaniita hata Wema Sepetu, mkaniita hata nani Aini Oya, watu ni wasanii wakubwa wakubwa, au kakata nikaitwa hata Mwajuma, hata Mariamu.
Wewe ni mzima wewe. Sikiliza. Zembwe lile jina ni chimbuko la mizimu, mizimu ya zamani, mizimu ya mababu, mababu na mababu ambao kwenda wewe umeenda wewe Zembwe.
Sasa jina silitaki, jina silitaki sasa. Jina silitaki. Nibadilishie jina. Unaenda wapi babu?
Hivyo.
Niko huku, nilikuwa nimeshakuja huku. Nibadilishie jina, niite jina zuri.
Sasa kubadilisha jina ushakuwa mkubwa.
Niite hata nani? Hata Besti.
Majina ya Kiingereza hakuna majina ya Kiingereza.
Niite basi Beyonce.
Hamna. Basi nitakuita nani?
Nataka jina zuri.
Kwa nitakuita
Watu wana majina. Nasikia Auntie Ezekiel. Kwa hiyo usiseme ukiniita mimi Auntie Ezekiel kama mimi kuna nini?
haya. Basi nitakuita Pente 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 Pente.
Kuna nini? Niite. Jina gani hilo? Hilo sasa jina chukua wewe. Niite lingine.
Huyo alikuwa ni mtu aliyekuwa anafufua watu zamani.
Sasa jina la kufufua watu mimi la nini jamani?
Zembwe, haya majina ya ushujaa, mtu anafufua watu waliokufa utatu.
Mimi majina ya kufufua watu mimi ya nini? Kwa wapi uko nani manabii?
Haya, basi. Basi nakuta jina lingine. Huyu yeye alikuwa ni mtu ambaye ndio msukule wa kwanza miaka ya zamani ambaye aliweza kujitokeza kutoka katika gambo.
Sitaki masuala mtukure. Sitaki. Yaani hapa leo bila jina hapa leo mimi nakuharibu.
Haya. Lakini hizi ni mila mimi navunja.
Bora vunje mila. Mbona watu wanaitwa majina mazuri? Unakuta kama mtu kanaitwa Mwajuma. Kama mtu kanaitwa Angel. Majina mazuri, majina ya kuvutia.
Kwa hiyo wewe unapinga mila na desturi, watoto wasiitwe majina ya urithi wa ukoo.
Ya nini? Hayo majina ndio yanakuja kuharibu watu watoto. Wewe mtu unakuja kumuita, sikujua.
Na hizi akili umetoa wapi?
Ni majina gani hayo?
Na hizi akili umetoa wapi?
Ah, mambo yanabadilika. Nimekuwa.
Leo umenishangaza sana.
Nimekuwa, nipe jina zuri.
Zembwe.
Nataka jina kiprofessional leo.
Zembwe. Zembwe.
Niite Hamisa Mobetto.
Zembwe. Momijika. Momijika.
Ah, nimesahau.
Ah, umejika, umejika, umejika.
Nimesahau. Nimesahau.
Haya, ndakuta Kapeto.
Nini?
Kapeto mtoto mama Yohana.
Ya.
Mama yako sasa mama nani Yohana?
Mamangu aitiona.
Mama nani ule mdogo wako alikuwa anaitwa Yohana. Kwa hiyo Kapeto mtoto mama Yohana.
Mama Yohana, hilo jina kidogo hapo vizuri.
Sawa?
Sasa kuanzia leo wewe unaniita majina, jina, wewe unaita Capital mtoto mama,
Kapeto. Leo umepona. Yaani wewe kunielimisha mimi. Sasa na mimi hili jina la silitaki. Unajua jina langu hili la Mzee Mpemba, hili jina baya sana.
Jina gani?
Hili jina alikuwepo jini mmoja miaka hiyo, alikuwa anakula watu.
Nakupa jina.
Ndio akasema mpeni huyu mzee, huyu mtoto kazaliwa, mpeni Mzee Mpemba. Hilo jina baya. Baya sana. Wewe unaona mimi na roho za ajabu ajabu.
Unakula watu. Unakula watu.
Sijawahi. Kuna muda anakuwa na hamu.
Unakula watu.
Hoja kunikuta mimi na nusa miguu.
Sio au muishi.
Jina sasa.
Nakubadilishia. Mzee Mnonko. Chukua hilo jina. Chukua jina hilo. Unataka jina gani? Ah, basi haina shida. Wema Sepetu.
Sema nitakupiga wewe kwa kuja Kiingereza.
Nipo jina zuri. Jina hata Magufuli hivi.
Ah, jina la muziki. Makufuni. Nakupa jina lingine.
Ah, sasa Magufuli kwanza.
DJ Afro.
Eh?
DJ Afro.
Stop.
Godwin. Godwin. Eh?
Kwanza kizungu ile.
Ilo sio kizungu, mzizology huo.
Ah, sasa.
Umenikubali?
Leo umenifurahisha sana.
Eh?
Kwa hiyo kuanzia leo hata wewe ukizaa mtoto usiite majina ya ukoo.
Sitaita.
Hata majina chimbuko la babu yake alikuwa sijui na nini hakuna.
Nikizaa mtoto wa kiume naweza kumuita hata Beyonce.
Leo umenifurahisha sana. Sijui umepona au jua tu ya leo.
Nimepona. Nimepona.
Kaa mgongoni kupeleka ndani.
Eh?
Kaa mgongoni. Kaa mgongoni sana. Umeenda sana.
Niko huko mzee, mbona uelewi? Panda mgongoni.
Wewe ndio mimi.
Mimi nakubeba.
Wewe panda hapa.
Mimi nimebadilika.
Napanda hapa.
Wapi?
Sogea hivi. Ila nipande hapa ni nani?
Mbona upandi?
Ndio nataka nipande. Sogea sasa.
Yaani leo.
Mahanjam.